Katika kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya watalii kuitembelea Tanzania pamoja na mapato yatokanayo na utalii, swala la kutangaza utalii wa Tanzania haliepukiki. Moja kati ya maeneo ya kutangaza utalii huo ni kuhudhuria mikutano mikubwa duniani ambayo inahusisha masuala ya utalii. Delegation ya Tanzania iko hapa Spain katika jiji la Madrid kuja kuhudhuria mkutano mkuu wa 24 wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya utalii duniani. Katika mkutano huo, Tanzania inapata fursa kadhaa. Fursa ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatumia mkutano huu kutangaza vivutio vilivyoko Tanzania, kuwaambia Watanzania kwa dunia nzima kwamba Tanzania iko salama na kuwataka waje. Waje Tanzania wauone mlima Kilimanjaro. Waje Tanzania waione Serengeti. Waje Tanzania waione Ngorongoro. Waje Tanzania waone fukwe nzuri zenye mchanga mweupe zilizoko Zanzibar. Waje Tanzania waone vivutio vingine mbalimbali ambavyo tupo. Lakini la pili, katika mkutano huu tunasaini mkataba kati ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya utalii na Tanzania wa kuweza kuwa mwenyeji wa mkutano wa 65 wa utalii barani Afrika ambao utafanyika kati ya tarehe 6, 8 mpaka 8 Oktoba mwaka 2022 katika jiji la Arusha. Mkutano huu tumeuleta kwa sababu ni fursa nyingine kwa Tanzania. Tulishapewa mkutano huu kuwa wenyeji kule Cape Verde, lakini sasa tumekuja kusaini mkataba huu. Baada ya kusaini sasa tutakuwa na uhakika wa 100% na tumetengeneza postcard ambazo kila mshiriki aliyoko hapa tunampa postcard hii ambayo inasaidia sana kutangaza utalii wa Tanzania. Suala la tatu ambalo tulifanya katika mkutano huu ni kupitisha sheria ya kutetea haki za watalii duniani pale inapotokea matatizo. Tumejifunza kutokana na kadhia ya Uviko 19 kwamba nchi zilifunga mipaka, na baada ya nchi kufunga mipaka watalii walikuwa wako katika nchi nyingine na hawezi kurudi. Sasa haki zao zilikuwa haziwezi kutetewa na sheria za kimataifa. Kwa hiyo sasa tunapitisha sheria ya kimataifa ya kutetea watalii katika mazingira ya dharura kama hayo. Ni sheria ambayo itaongeza heshima ya biashara ya utalii duniani kwa sababu